Upo munshida mkisema ho Chokuu yatumia filter, Chokuu spinyo for real, Chokuu for chieta. Niliwaambia mwe malaya, tafuteni pesa mununue simu za maana, nendeni gym mu work out, mupunguze mafuta kwa uso, mupunguze mafuta kwa mwili, ndio mkituona watu kama sasa kina Chokuu tuwazidi kunawiri mbele ya kamera, msiseme tumefanya BBL.
Dunia iko na mambo watu wangu. Hey, guys, huyu ni Mpenzi Chokuu. Na nawaambia, imagine Mpenzi Chokuu ameweka matiti. Maybe kwa watu wenye hamjui Mpenzi Chokuu, he's a Kenyan celebrity, haishi Kenya, anaishi kule Ulaya, eh? Kule wanasemanga ile nini yenye kule hakuna inzi, huko ndio huwa anaishi. Sasa huyu msichana, I hope you can see this picture, alitoka Kenya akiwa hivyo. But venye alifika kule Ulaya ni mwanamke mwanaume. Cause yeye ni mwanaume, but yeye mwenyewe anataka akae kama mwanamke. So venye alienda Ulaya, akaenda akaanza kuuza, wanasemanga mkundu, akaanza kuuzia wazungu. So ndio aendelee kupata market na aendelee kutengeneza pesa, kwa sababu anasemanga ni biashara yako kwa biashara, ndio aendelee kutengeneza pesa. Huwa anajaribu tu kujiweka kama mwanamke, anaweka nywele, anaweka makeup, anaenda gym, anatengeneza. Yani ukimwangalia nyuma, manyuma zake, yani huo mwanamke ako na manyuma, mwanamke mwanaume ako na manyuma, yani amebonga, yani amekuwa hey, acheni niwaambie ni karibu akuwe kama Vera Sidika. I hope mnazoona picha hapo. Sasa guys, unajua Chokuu amekuwa akitrade for so so long cause yani yeye ni wale watu wenye ni wale ma LGBTQ, tuseme LGBTQ, tumuite tu LGBTQ cause ama gay, ni wale magay wenye wali trade kitambo, ni wale magay wenye yani walijiintroduce ama walijiweka wazi kwa mtandao kitambo, cause yeye huwa hajari, huwa unaona anapiga picha na wazungu anawaambia this is my babe, na ni mwanaume na yeye ni mwanaume, unaona anamuita babe nini, yani anakuanga ako wazi. So watu walimfollow sana, yani kuona kama ata maintain ile kitu. Na let me tell you guys, mimi I think I got 6 years kama namjua tu akiwa hivyo na hiyo ujinga wake, cause mi siwezi sema ati ni nini ni ujinga. But nasikianga kuna watu wenye wanawapenda, kuna watu wenye wana appreciate hiyo kitu, ama kuna watu wenye wana support LGBTQ. For me I don't support cause na believe Mungu akituumba venye alituumba mwanamke na mwanaume alikuwa na sababu kubwa. Okay? So mi kwangu huwa sioni kama ni jambo nzuri kufanya, but mimi huwa namfuata, nimekuwa nikimfuata, nimekuwa nikimfuatilia, naangalia mambo zenye, especially kupiga gym. Yani kupiga gym nayo huwa hapo huwa ni inspire cause unajua yani ako na ile bidii. Kwa si rahisi uone mtu anajaribu kufuatanisha hivyo kutengeneza mwili, yani those tunazitanga body goals. Okay? Lakini sasa kitu yenye imenistua watu wangu, matako ukweli alitengeneza na ako nazo. Saa hizi kitu yenye imenistua sana ni venye Mpenzi Chokuu alienda Turkey. Alifunga safari moja kwa moja kutoka kule Ulaya akaenda Turkey na akaongeza ama akaeka matiti. Unajua ni mwanaume. Akaeka matiti, sasa matiti zake zinakaa ni kama za kasichana kenye kako vanjo, kasichana kenye hakajaguzwa. Unaona venye msichana anakuanga ameanza kumea tu matiti. Yani matiti zake guys zinakaa hivyo za Mpenzi Chokuu. Na let me tell you guys, unajua nilisikia alitumia 30 million Kenyan shillings. 30 million Kenyan shillings kuweka hizo matiti. Nilisikia akiexplain pale akasema saa hizi juu ya hiyo surgery hata hafai kufanya gym, hafai kuchukua vitu mzito, yani anakaa kama mshairi. Guys, mnajua mshairi ni nini? Mshairi ni ule mtu mwenye amezaa. Saa hizi anakaa hivyo ni kama mtu mwenye amezaa. Yani mambo inaenda mosmos. Anafanya mambo mosmos. Ndio nilikuwa nawaambia poleni sana. Ndio nilikuwa nawaambia unaona saa hizi Chokuu anakaa kama mshairi. Kama mama ametoka kuzaa, unaona venye anakuanga, yani haezi Especially kama amefanyiwa operation, hawezi fanya kazi ngumu ngumu. Saa hizi yeye anafanya tu kazi rahisi rahisi, yani kutembea ni shida, ako pale medication na nini, ndio at least zile matiti zisimame kabisa. But guys, najiuliza, yani hazitakuja kukua na any effect. Hey, lakini Mungu huwa anajionea mambo watu wangu. Yani Mungu akikaa tu juu hivi, yani anakaanga anasema hii dunia yani imagine. Yani mtu anaenda ni mwanaume lakini anaongeza matiti, yani saizi anakaa kama mwanamke. Imagine hizo pesa zote, 30 million pesa ya Kenya. Hiyo ni pesa hata angenunua ghorofa huku Kenya. Akuwe anakodisha. Lakini yeye anaamua kuinvest kwa mwili yake. Ndio aweze kufanya umalaya, kwa sababu anasemanga ile nini yenye anafanya hapo ndio anatoa pesa. Anasemanga lazima utengeneze biashara. Usipotengeneza biashara yako utapata wateja. Ha? Lazima uipambe, lazima uitengeneze vizuri. We, lakini guys, dunia iko na mambo. Guys, nitawawekea video hapa zake kadhaa tricks, pia nyinyi mtajionea, mniambie mtakomenta aje. We, so guys, do you, yani huwa una support hii kitu ya LGBTQ? Do you support it? Ama huwa unasikianga iko weird? 'Cause kama mimi hata si weird, ni demonic, ni satanic. Ha? Imagine mwanaume anajitengeneza kabisa, yani hata unaweza sema ni mwanamke kabisa. Matako, yani Chokuu, matako ya Chokuu. Ai, nakwambia, alafu inakuanga imekaza, unaona ile vyenye anafanyanga ile workout. Mimi hata mimi mwenyewe siezani nayo. We, lakini watu huwa wanatoka mbali, acheni tuseme hivyo. Yani ukiangalia Chokuu na ile sura yake ya kitambo, yani utakuja kurealize watu huwa wanatoka mbali. Lakini pia I think pia kukua ng'ambo huwa inafanya watu wengine wana, yani mentality yao inaharibika. 'Cause yani mimi naangalianga Chokuu naona ni kama mentality yake iliharibiwa na kukua kwa Ulaya. Unaona, lazima ajiuze. Hey guys, na hiyo kwanza mambo ya kujiuza, sijui kama mliona nani, mliona hey, niliona jamaa anaitwa Chesoni amesema ati kuwa sister yake Vani Brad Laura ati ndio alikuwa ameongoza wale wasichana wenye walishikwa huku Mombasa wakijiuza online kwa ile hiyo app inaitwa aje watu wangu, simu nikumbushe. Kuna hii app yenye wasichana wanajiuzanga, akina Arisi Kanini, akina Betty Akinyi, kwa hiyo mtandao walishikwa wasichana sijui 10 na laptop 16 laptop. Wale wasichana wanaekanga tu laptop pale kando, wanafanya mambo zao pale, wanapata pesa. Wanawake 30 na mwanaume mmoja walishikwa jana Mombasa wakifanya hizo shughuli. We, nakwambia hii mambo ya kujiuza, yani hao watu wako na kibarua, wako na kibarua, wanang'ang'ana. Hey guys, hata furahia kazi yenye unafanya hata kama ni ya mjengo. Yani hao watu wanang'ang'ania, yani lazima ufanye kitu extraordinary ndio upate pesa. Kwa sababu unajua mambo ya ngono na sex, yani imejaa kila mahali. Yani watu hata wao wanafanya, yani wanajua. Lakini ndio sasa watu wa kuview ama watu wakuja wakuone. Inaitwa strip. Strip. Yeah, hiyo nini inaitwa strip. Lazima watu wakikuja kukuona, wakikuja kukuview, lazima ukuwe na kitu extraordinary, kitu yenye watu hawajaona. Na ile kitu sasa ni kuharibu mwili yako kama Chokuu. Sasa hizo unaona Chokuu ameharibu mwili yake. Niambie zile nini zenye maybe atakaa nazo zitaleta ma side effect. Kama saizi unasikia hakuna kitu yani anaweza fanya, cause zile nini, zile matiti vyenye ameongezea saa hizi zimempatia uzito kwa mwili yake, na pia zimempatia yani ile kufanyiwa operation, ako na uchungu, lazima aponyeshe zile mavidoda. Yani lazima ufanye kitu extraordinary. Ndio watu wakuwe bado wanakupenda ama wanakuja kwako kuona ile kitu extraordinary yenye umefanya, 'cause you want to prove something. Lakini unajua watu mambo ya sex na nini wameona sana, yani imekuwa sana. Lakini kama ni pornographic watu waliziona sana. So ndio watu waendelee kukuona ama kukuview, lazima ukuwe na kitu extraordinary. We, lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acheni tuachane na Chokuu. Jehanamu inamgoja.
Jehanamu inamgoja watu wangu. We, because yani huwezi toa Mungu makosa. Yani nao huwezi toa Mungu makosa namna hiyo mpaka unaongezea matiti. Yaani dunia isimame nishuke haki. Isimame nishuke.